Ambazo makampuni ya mifukoni ile ya ukopeshaji walikuwa wamewadhulumu nilizosoma hapo. Lakini yapo mambo mengi tumeyafanya, ukiacha fedha za wakulima, lakini nyumba, watu wameweka rehani nyumba, mikopo ya kitapeli. Tunafanya kazi zote hizo kuwarejeshea wananchi mali zao walizozipotea. Naomba tuendelee. Tuongee kidogo kuhusu kuelekea uchaguzi mkuu wa viongozi Oktoba 2020. Ndugu wahariri, sote tunafahamu kwamba mwezi Oktoba 2020 nchi yetu itakuwa na uchaguzi mkuu wa rais, wabunge pamoja na madiwani. Vile vile sote tunafahamu kuwa uchaguzi unapogubikwa au kuhisiwa tu kwamba kumejitokeza vitendo vya rushwa, uchaguzi huo unakosa uhalali wa kisiasa na hivyo kusababisha uvunjifu wa amani pamoja na wananchi kukosa imani na serikali iliyoko madarakani. Kutokana na sababu hiyo, mwezi Aprili 2019 TAKUKURU iliona kuna umuhimu wa kuandaa warsha iliyokutanisha wadau kutoka sekta mbalimbali, ambapo kwa pamoja tulijadili namna ya kudhibiti vitendo vya rushwa katika uchaguzi na kisha kujiwekea mikakati madhubuti ya kudhibiti tatizo hilo katika chaguzi zetu. Kupitia warsha hii tulijipanga vema kwa ajili ya uchaguzi katika ngazi ya serikali za mitaa na pia tuliweka mikakati kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa Oktoba 2020. Ndugu wahariri, kwa kushirikiana nanyi leo hii tungependa tuwakumbushe wananchi mambo muhimu kadhaa yanayohusu swala zima la uchaguzi. Tunafanya hivi kwa kuwa tayari yapo mambo ya sintofahamu ambayo tayari yameanza kujitokeza majimboni na taarifa zake tumeanza kuzipata. Maswali muhimu ya kujiuliza tunapoelekea kwenye kujiandaa na kuelekea kwenye uchaguzi mkuu. Kwanza, ni yepi majukumu ya wabunge na viongozi wa serikali kama vile mawaziri, manaibu waziri, makatibu wakuu, naibu katibu mkuu katika majimbo kipindi hiki ambapo tunaelekea? Kuna baadhi ya watu ambao sio watendaji wa serikali na wala si wabunge katika maeneo husika, lakini tayari sasa hivi wameanza kukusanya wananchi na kuzungumza nao maneno ya kushawishi ili waweze kuteuliwa katika zile ngazi za uteuzi kuelekea kugombea nafasi za kuchaguliwa na wananchi. Watu kama hao TAKUKURU inawashughulikia kwa mujibu wa sheria. Majukumu ya mbunge akiwemo waziri na naibu waziri katika majimbo yameainishwa katika Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama ifuatavyo. Ukisoma ibara ya 63 kifungu ibara ya 3 ndogo kwenye mabano inasema, kwa madhumuni ya utekelezaji wa madaraka ya bunge laweza kumuuliza waziri yeyote swali lolote kuhusu mambo ya umma katika Jamhuri ya Muungano ambayo yako katika wajibu wake, kujadili utekelezaji wa kila wizara wakati wa mkutano wa bunge wa kila mwaka wa bajeti, kujadili na kuidhinisha mpango wowote wa muda mrefu au wa muda mfupi unaokusudiwa kutekelezwa katika Jamhuri ya Muungano na kutunga sheria ya kusimamia utekelezaji wa mpango huo, kutunga sheria pale ambapo utekelezaji unahitaji kuwapo sheria, kujadili na kuridhia mikataba yote inayohusu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ambayo kwa masharti yake inahitaji kuridhiwa. Pia mbunge ndiye mwakilishi wa wananchi waliomchagua katika kuhakikisha mipango ya maendeleo ya jimbo la uchaguzi inawasilishwa kwenye vyombo vya uamuzi ikiwemo Bunge la Jamhuri wa Tanzania. Kwa upande wa watumishi wa serikali, Wao hawapaswi kuingia kwenye shughuli za kisiasa zenye lengo la kutaka kuchaguliwa wakiwa bado ni watumishi wa serikali. Iwapo mtu yeyote mwenye madaraka katika utumishi wa serikali, madaraka ya aina iliyotajwa katika ibara ya 67 ibara ndogo ya pili G, ataamua kuwa mgombea uchaguzi wa urais au nafasi nyingine yoyote chini ya katiba hii, kugombea uongozi wa ngazi yoyote katika chama cha kisiasa kinyume na masharti ya ajira, mtu huyo atahesabiwa kuwa utumishi wake umekoma tangu tarehe yake ya kuwa mgombea uchaguzi au ya kugombea uongozi katika chama cha siasa. Kwa kuzingatia matakwa ya katiba, sio sahihi kwa mtumishi wa serikali kujiingiza kwenye mchakato wa uteuzi wakati mchakato huo haujaanza, na hapaswi kuanza kutoa ushawishi wa aina yoyote kabla ya kipindi cha uchaguzi hakijaanza. Sasa kuna sarakasi zimeanza huko, watumishi wa umma wameanza taratibu kufanya sarakasi za kukusanya watu na kuongea haya na yale na kutoa ahadi kabla kabisa, nje kabisa ya utaratibu wa kisheria ambao utaruhusu harakati hizo zianze, na wakati huo awe ameshatoka katika utumishi wa umma. Sasa watu wa aina hiyo sisi tunawaonya kwamba tunawaona, tutawachukulia hatua kali. Pili, je, majukumu ya wabunge yanapaswa kukoma lini, yakiwemo ya kufadhili shughuli za maendeleo katika jimbo lake, majimbo yao? Ukomo wa majukumu ya mbunge umeainishwa katika Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama ifuatavyo. Ukisoma ibara ya 65 ibara ndogo kwenye mabano inasema, bila kuathiri masharti mengineyo ya katiba hii, maisha ya kila mbunge yatakuwa ni muda wa miaka 5. Ukisoma ibara ndogo ya pili, kwa madhumuni ya katiba hii, maneno maisha ya bunge maana yake ni ule muda wote unaoanzia tarehe ambapo bunge jipya limeitishwa kukutana kwa mara ya kwanza baada ya uchaguzi mkuu na kuisha tarehe ya kuvunjwa kwa bunge kwa ajili ya kuwezesha uchaguzi mkuu mwingine wa kuwadia kufanyika. Tatu, taratibu za bunge katika kusaidia maendeleo ya wananchi wake pamoja na matumizi ya fedha za mfuko wa jimbo. Matumizi ya fedha binafsi za mbunge katika kusaidia maendeleo ya wananchi hayasimamiwi na sheria yoyote. Hata hivyo, nia ya matumizi hayo ndiyo inayozingatiwa zaidi kama nia ni kuwashawishi wananchi katika kufanya uamuzi wa kuchagua kiongozi. Basi sheria ya kudhibiti gharama za fedha za uchaguzi, sheria ya mwaka 2010 ndiyo itakayosimamia. Pia katiba inaainisha kuwa ni jukumu la kila mwananchi katika kuhakikisha anashiriki katika maendeleo ya nchi ambayo ni shughuli ya serikali. Ibara ya 8 kifungu kidogo cha kwanza D kinasema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi inayofuata misingi ya demokrasia na haki ya kijamii, na hivyo wananchi watashiriki katika shughuli za serikali yao kwa mujibu wa masharti ya katiba. Kuhusu matumizi ya fedha za mfuko wa jimbo, utaratibu wake umeainishwa kwenye sheria ya kusimamia mfuko wa kuhamasisha maendeleo ya jimbo ya mwaka 2009. Je, ni wakati gani majukumu ya viongozi wa serikali kama mawaziri, manaibu waziri, katibu wakuu, manaibu wa katibu wakuu kufuatilia miradi ya maendeleo majimboni yanapaswa kukoma?
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.